Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hivi: ikawa Isaka alipokuwa mzee, macho yake yamefunga asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia, mimi hapa. Akaja akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako na podo lako na upinde wako, uende nyikani ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendavyo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Tano. Na Rebeka sema tano nasema hivi: na Rebeka akasikia Isaka alipokuwa akisema na Esau mwanawe, bali Esau akaenda nyikani. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo na yalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau kuwa Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na nikubariki mbele za Bwana kabla sijakufa kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa ukanitwalie wana mbuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Wamisri waliovuka na wewe mwaka huu, leo munaachana. Sema amen. Haleluya, haleluya. Mahadui waliokufuatilia siku nyingi, leo munaachana. Sema amen. Haleluya. Praise the name of the living God. Sema amen. Haleluya. Amen. Sema leo ni kuangusha mavumbi ya 2023. Tunavaa nguo mpya ya 2024. Wenye haki ni wajasiri. Sema tena. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya. Maandiko inaongea juu ya Isaka, kisha inanena juu ya Yakobo, kisha inaelezea juu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kama kuna Rebeka hapa, kama kuna Rebeka hapa, hiyo roho ya upelelezi itoke kwako, ibaki Rebeka jina kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba Isaka alikuwa mzee, akawa anatamani kubariki mtoto wake Esau kulingana na agizo la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Akasema Isaka, nenda ukanitwalie chakula kitamu, uniandalie, unipikie, nikakule, ili Bwana akubariki kupitia mimi. Haleluya. Lakini Rebeka akasema, kanichukulie mbuzi niuandae, sikiliza neno langu. Kwa hivyo kuna watu wawili hapa ambao wanaishi dunia ya leo, ya kwamba mtu wa kwanza anateseka kwa agizo la Bwana na kuna mwingine anaendelea kwa agizo la kishetani. Aliyemiliki baraka zako ataziregesha kwa fujo, sema amen. Aliyekalia uhai wako atauregesha kwa fujo, sema amen. Aliyekalia kiti chako ataondolewa kwa ibada hii, sema amen. Aliyekalia mafanikio yako ataondolewa, sema amen. Kila mtu abarikiwe kwa agizo la Bwana.
Kila mtu abarikiwe kwa agizo la Bwana. Hakuna mtu tena atamiliki baraka zako. Sema haleluya, amen. Rebeka akasema,
Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Maana mtu yule hamtegemeaye mwanadamu. Lakini swali ni kwa nini wanaotegemea waganga hawafilisiki, wanaotegemea miungu hawafilisiki? Hili ndilo ni swali ambalo ninajiuliza, lakini mimi sina shida na vile wanavyoendelea, mimi sina shida na vile wanavyosoma, mimi sina shida na vile wanavyonawiri. Shida yangu iko pale, kwa nini walifinyilia Esau na wakainua mtu mwingine? Kwa nini wewe unafinyiliwa na watu wengine wanaendelea? Hiyo kesi Bwana ataingilia kati leo, na hapa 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 haki yako itapatikana, haki yako itapatikana, haki yako itapatikana leo katika ibada hii, haki yako itapatikana, masomo ya watoto wako yatapatikana, amani ya watoto wako itapatikana, uzima ya maisha yako itapatikana. Utabeba watoto ulio na vita, utamiliki hata kama hawataki. Uzima wako unaachiliwa, uzima wako unaachiliwa. Sema amen.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya. Sikatai kuna watu genius wanashika masomo, lakini wasichanganye na kwamba wanachukua nyota ya hapa wanaweka hapa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Baada ya ibada hii, kila mbuzi atalisha urefu wa kamba yake. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana ataenda kuingilia kati kwa hizo kesi zako zote.
Bwana ataenda kuingilia kati kwa kesi zako zote. Waliosema hautainuka utainuka, washangae. Waliosema hautasomesha, roho na nyota ya kuendelea iachiliwe kwako. Roho na nyota ya baraka iachiliwe kwako. Kila laana ikuachiliwe. Sema amen.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Simama kwa miguu yako.